Ambalo wamewanyang'anya TFS leo lilikuwa ni eneo la akiba ambalo kijiji kilijipangiaga mpango kazi miaka hiyo. Serikali ilileta kampuni sio ya serikali inaitwa ADAP. Ilipita ikapima kote katika eneo lako hili mheshimiwa. Hasa ule msitu ukawa umenona kwa sababu wale wanakijiji wao waliweka watu wa kuulinda, VGS wa kijiji kile kulinda kamsitu kao kale. Walipokuja TFS wakasema hamna, kama mliwahi kuhifadhi ile eneo hamkulifanyia kazi, ni la kwetu sasa, tumekula mkataba na serikali, hamuhusiki na hakuna. Wazee wanapiga magoti, wanatambaa, naambia hata ukitambaa kama swila, ile eneo sisi tumeshachukua, lolote fanya. Na wanategeshea sasa. Kwa mfano mkuu wa mkoa amekuja hapa aliyepita, ni serikali ile ikasema limeni wote bila wasiwasi, klipu zipo na watu wapo. Serikali ikatangaza kuanzia kama mpaka Msisi Nyonga nzima mpaka Ilunde, waliolima mle hifadhi mle wafanye hiyo kazi, lakini ikifika mwezi wa 8 tarehe 20 wao wameshafanya nini? Wamemaliza. Amekuja bosi mmoja saa hizi TFS hapo, kamanda, ameipinga kauli ya mkuu wa mkoa kwa tangazo, afu akaona chama ndio anasema chama ndio vile anasema, kaja kubandika pale mlangoni kwetu chamani mnapoingilia pale, kaweka tangazo. Katukuta Ilunde na hii kamati na sekretariat yako na pamoja na katibu wa mkoa wa chama. Katukuta Ilunde anatoa karatasi kwa mtendaji wa kata, kawasomee na mle wajue hao wanaoleta majungu ya ardhi. Akaja mtendaji wa kata kutusomea mle kwa jeuri kabisa. Akasema jamani, mimi nashindwa kufanyaje. Alisema mkuu wa mkoa alitamka mwezi wa 8, huyu kasema anatoa siku 10 ambazo ziliishia tarehe 30. Kwa hiyo sasa hizi ukikutwa kule tena mkuu, miguu mpaka inaingia ndani. Neki tumevuna mpunga bado na maziwa haujakomaa. Ni kichapo cha mbwa mwizi kinachouma wananchi. Kuna sehemu ambazo zipo mpaka leo tukikupeleka hakuna anayeguswa na wamelima hifadhi, hamna anayeguswa hata mmoja, hata kuulizwa tu habari za leo. Zipo zimekaa tu kwa sababu zile zinamilikiwa na watu ambao wanajulikana, hakuna kuwagusa. Lakini kule ambako Kamsisi kuna wajuaji waliambiwa watoe sijui shilingi ngapi ngapi hizo milioni 200 wakakataa. Kipigo cha mbwa mwizi.
Bahati nzuri tumesema tuna mkuu wa mkoa amekuja. Kero za wananchi wetu ambao ndio zinaletwa sisi kwetu sisi viongozi wa chama lazima tupate majibu. Hatuwezi kuzisikia na kutozipatia majibu, na tutazileta kwenu kwa njia hivi hivi mikutano kwamba lile jamani majibu yake ni haya. CCM oye.
Mheshimiwa, usituchoke, tukuombe sana kwa hayo. Kwa ufupi, hasa hilo jambo la kuweka sheli eneo tunalo sisi, tumtafute mdhamini tu kama mlivyosema, chama sasa kinaweza kutafuta wadhamini chenyewe, waje waangalie, waliweke vizuri, vipimo vyake viwekwe vizuri, tuweze kuwa na sheli ili jumuiya iwe inapata pasenti yake kidogo kidogo hapo kutoka kwenye jumuiya.